Nchini tayari kwa michuano ya Kagame, na timu ambazo zimewasili ni pamoja na Telecom ya Djibouti, Alshandi ya Sudan, KMKM ya Zanzibar, Gor Mahia na KCCA. John Fute ametuandalia taarifa hii.
Nipo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo timu zimekwisha anza kuwasili kwa ajili ya michuano ya Kagame Cup ambayo itatimua vumbi siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa pale na uwanja wa Karume. Timu ambayo ilikuwa ya kwanza kuwasili kwa majira ya alasiri ni timu ya Telecom kutoka nchini Djibouti, tayari wamekwisha kuwasili, na hivi punde timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya nayo imewasili. Tujiunge na mwenzangu Mohamed Mohamed ambaye amefanya mahojiano na kocha wa Telecom kuhusiana na mashindano hayo ya Kagame Cup.
Kochi, unajisikiaje kuja Tanzania kucheza mashindano ya Kagame ya CECAFA ambayo yanaanza hapo kesho kutwa?
Kwanza najisikia vizuri maana Tanzania ni nyumbani kwanza. Mimi ni Mburundi lakini coach na coach timu ya Djibouti, yani nimefika nyumbani. Kwa hiyo nakuja hapa sio kuja kutembea, nakuja kutafuta ushindi hapa Tanzania.
Umejiandaaje sasa ili kupata ushindi? Maana yake ni timu kubwa kubwa ambazo Afrika Mashariki na Kati zinafanya vizuri. Kwa upande wako timu yako umeiandaje?
Mimi nafikiria unajua wamezoea kama Djibouti ni timu inakujaga tu kama vile kimatembezi, lakini kwa hivi tumekuja tumejiandaa, tulichukua siku za kutosha za kujiandaa. Nafikiri mtaona mwenyewe wenyewe kama itakuwa ni mechi nzuri na mechi za kusisimua.
Tulikuwa hapa mchezo wa kirafiki mwaka jana time kama hii tukicheza na Simba, Simba wakatuzama magoli 3-0. So nadhani Yanga wataanza mchezo wa kesho kutwa kama wale wazungu wanaita favorites, sababu wako nyumbani, mashabiki ni wao, weza ni yao, uwanja ni wao. So tutakuja kuchuana pia, tujakula la chini ama nini, lakini utakuwa mchuano mgumu sana haswa kwetu. Manake Yanga wako nyumbani, mashabiki, weza, kila kitu wamezoea.
Nimekuja Tanzania na timu ngeni ya kutoka Uganda kuja kwenye mashindano ya CECAFA, na imani tutafanya vizuri. Kwa jinsi tulivyojiandaa, na imani tutakuwa vizuri tu, tutafanya vizuri. Na imani na timu yangu pamoja na walimu wangu pamoja na benchi zima la ufundi, na imani tutafanya vizuri, hakuna hofu wala nini.
Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, John Fute, Azam TV.